Alipitisha fundraising hapo bungeni, nafikiri zile siku za mwanzo, na ni kitu kizuri. Nafikiri ni kama nakumbuka vizuri, nafikiri that's the only contribution that came from the parliament. Sidhani kama kumekuwa na pesa nyingine ambayo imeweza kupelekwa kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo ndio maana tunasema bunge, kwa sababu mimi najua Ndugai, Job Ndugai ndo bosi wa kaka yangu. Bahati mbaya sana mpaka sasa ninavyoongea hata hajaweza kufika, bado hajafika Nairobi. Na hicho hakijakaa vizuri. Hata uongee namna gani hakijakaa vizuri. Naibu spika wa bunge letu tukufu tunavyoongea bado hajafika hospitalini kumjulia hali. Wamekwenda watu independently. Hakuna viongozi wamekwenda, kama nakumbuka vizuri, waliokwenda kwa kutumwa na bunge, kwa sababu pengine labda spika alikuwa busy, unaweza ukatuma delegation of members of parliament ambao ni colleagues wa Tundu kwenda kumuona, ambao wanakwenda officially kumrepresent speaker na naibu na ulo muhimili. Mpaka ninavyoongea sasa hakuna hicho kilichofanyika, kitu kama hicho hakijafanyika. Sasa hiyo sio kitu kizuri, sio kitu kizuri. Mimi sitaki niingilie huko, lakini it doesn't look good. Swala la upelelezi mpaka tunavyoongea sasa hakuna hata mtu mmoja aliyoshikwa au kushikiliwa na polisi, labda kusaidia polisi ili waliofanya hili tukio waweze yani sheria iweze kufuata mkondo wake. Sasa na hilo ne ni kitu cha kushangaza, na ndio maana familia kwa mara nyingi tulivyoonana na waziri wa sheria tulili raise hilo. Tulivyoonana na mwanasheria mkuu wa serikali tuliliongelea hilo kwamba kuna haja sasa ya kuwa engage labda timu ya wataalamu kutoka nje kama ambavyo imetokea sehemu nyingi na hata ndani ya nchi yetu, kwamba kunakuwa na team of investigators kutoka nje ambao wanashirikiana na polisi wetu ili kuweza ku find out, kuweza kuwajua hao waliofanya hicho. Sasa kama mpaka sasa hakuna mtu hata mmoja aliyoshikwa. Tuliambiwa kuna magari yalishikwa matano sijui mangapi, Toyota Nissan Patrol sijui nyeupe, lakini hatukuambiwa labda zilikuwa zinaendeshwa na nani. Na kwa kifupi hakuna hata mtu mmoja aliyoshikwa. Kwa hiyo tunafikiri kuna haja ya polisi wetu kupata msaada, na kuna sheria hizo zipo za kimataifa. Nchi kama nchi na ikiona kuna mkwamo fulani, basi kwa sababu hili tukio ni tukio ambalo sio zuri, sidhani kama mtu yeyote Tanzania, viongozi na hata jeshi letu, sidhani kama kuna mtu yeyote katika nchi hii ambaye anapendezwa kitendo kama hichi. Ni kama vile kinawa embolden, kama kinawafanya watu waweze kuwa pamoja zaidi katika kukemea mambo kama haya, na ni kitu ambacho kinatakiwa kikemewe with the loudest voice, ili labda taswira ya nchi yetu isiweze kuendelea kuharibika. Lakini ukiondoa taswira ya nchi, nafikiri haki, sababu hakuna mtu mwenye haki ya kuchukua maisha ya mtu mwingine. Sisi tunajua watu wanayeamini Mungu, hiyo ni haki ya Mungu peke yake. Mungu ndio anaweza akatoa maisha ya mtu. Na ndio maana tuna mahakama, ndio maana kuna wanaita due process. Ukifanyika tukio kama hilo, watu wakifanya vitu kama hivyo, sheria hufuata mkondo wake. Na mimi kama nakumbuka vizuri, nafikiri kosa hilo lina the harshest punishment. Na hiyo ni kwa sababu ni kitu ambacho ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo tunaendelea tu kuomba nchi yetu iwe na amani ili matukio kama haya yakome. Mimi niliongea na kakaangu siku moja kuhusu hii tunasema support hii ambayo imetokea kubwa sana.
Kwa sababu labda niseme kumekuwa na matukio kama haya siku za nyuma au miaka ya nyuma, yani sio mara ya kwanza kwa tukio kama hili kutokea. Ndio maana tunasema si vizuri yakaendelea kutokea. Lakini somehow response ambayo imefanyika au imetokea baada ya hili shambulio imekuwa tofauti kabisa na matukio mengine. Na hata yeye nafikiri kuna siku moja anasema yani hakutegemea kama, kwa sababu tunajua Tundu ni mwanaharakati na labda mtu unaweza ukasema kumbe watu wanasikiliza. Amekuwa akipigania haki, akipigania usawa wa kisheria. Ndio maana umemuongelea huyo mzee. Ni kweli Tundu amesimamia kesi za watu wengi sana katika hii nchi, wengi wao wakiwa hawana hata uwezo wa kumlipa. Lakini mimi kama ndugu yake najua kume times ambazo ilibidi asafiri hata kwenda mikoani kwa pesa zake mwenyewe kutetea watu mbalimbali. Na unajua Tanzania kesi nyingi tu ni za kubambikizwa, watu wanabambikiziwa makesi au kesi zinatungwa ambazo hazina mantiki yoyote kisheria. Lakini huyo mzee ni moja tu ya mifano ya watu ambao wameweza kusaidiwa na Tundu free of charge. Kama unavyosema alihukumiwa miaka 30 kwa kosa ambalo labda halikuwepo, halikustahili hivyo, lakini kwa sababu hana uwezo na tunajua vyombo vyetu vya sheria havitendi haki mara nyingi, na hicho ni kitu ambacho kiko wazi. Sasa kuna watu wengi kama huyo mzee ambao leo wanatoa michango yao. Watu wengine wanatoa 1000, wengine shilingi 500, kuonyesha tu kwamba tuko na wewe, kuonyesha huo mshikamano. Na katika level ya kisiasa, ukiondoa shughuli za Tundu kama mwanasheria, katika level ya kisiasa ndugu yangu tangu amekuwa mbunge, nafikiri it's obvious for most Tanzanians wameona kazi ambayo amefanya, kazi ambayo amekuwa akifanya bungeni na nje ya bunge. Lissu sio tu mbunge wa Singida Mashariki, bali amekuwa ni kiongozi wa kutetea haki za Watanzania wote nchi nzima. Ndio maana hata mara nyingine wanasema mbona hauonekani bungeni, watu wengine wanasema labda hufanyi kazi yako vizuri, lakini ni mtu ambaye haangalii tu maslahi ya ukoo wake au familia yake, bali anaangalia maslahi ya nchi nzima na watu wake. Kama nilivyosema, sasa anazungumza, anaongea na wanahabari, unaona, anaweza kuwasiliana na watu kwa simu na hata kwa mitandao, unaona. Kwa hiyo najua atakuwa na mbinu mbalimbali za kuwasiliana na wananchi. Mchana mweupe mtu anapigwa risasi na mpaka leo hakuna hata suspect hata mmoja. Hakuna hata watu walikuwepo, na imani labda mimi sikuwepo hapo, lakini mtu unaweza ukafikiri tu kwamba kulikuwa na watu wengi tu nje hapo. Ukiondoa labda wale walinzi, lakini kulikuwa na watu wengi tu nje hapo ambao labda wangeweza kusaidia kutoa ushirikiano labda kwenye swala la upelelezi, lakini hatujapata any feedback kutoka kwenye polisi wetu. Kwa hiyo kwa hilo nalo tunaendelea tu kuweka msisitizo kwamba inaonekana kama kuna haja ya kuwa engage independent investigators kutoka nje. Kuna taasisi ziko nyingi kama Uingereza, kuna wanaitwa Scotland Yard, ambao nafikiri kwa watu wanaofuatilia historia yalivyotokea mauaji ya Robert Ouko, yule alikuwa waziri wa mambo ya nje wa Kenya, waliwa engage Scotland Yard na wale waliofanya hilo waliweza kupatikana. Kuna FBI wa Marekani walishakuja Tanzania hapa walivyofanyika bombing ya embassy zetu, walikuja kusaidiana na sisi, waliofanya lile wakapatikana. Kuna cases tunaambiwa jengo letu la BOT liliungua moto, watu wa nje walikuja wakasaidiana na polisi wetu, waliofanya hilo wakapatikana. Sasa tunasema kwa hili la Tundu Lissu kupigwa risasi, the same could be applied there, ili tuweze kupata closure kwa hilo. Kwa hiyo huo ni msisitizo. Lakini kikubwa zaidi labda tunapoenda kuanza mwaka 2018, tunaomba tu ushirikiano uendelee. Na mimi rai yangu hasa ni kuendelea Kuwaomba Watanzania na watu wote wanayependa labda haki duniani kokote pale waliko duniani waendelee kumwombea ndugu yetu, lakini kikubwa zaidi vile vile waendelee kumchangia, kwa sababu gharama kama nilivyosema ni kubwa, na mpaka sasa ni wananchi pekee ndio wamekuwa wakizilipa hizo gharama. Na labda nimalize tu kwa kusema ndugu yetu sasa yuko more stable. Kama nilivyosema mwanzo, juzi ameweza kusimama na kwa kiwango kikubwa anaweza kujiongelea mwenyewe.